Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa na afya njema na kuweza kukutana katika kikao chetu hiki cha Bunge na kuzungumzia mambo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini pia nishukuru wapiga kura wangu wa jimbo la Tanga. Lakini bila kusahau vile vile pia Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi nitaanza kuchangia TAMISEMI. Labda na mimi niwe miongoni mwa wale ambao tunashukuru kwa ule mpango wa kujenga vituo vya afya 300. Kwenye jimbo langu la Tanga tumepata vituo vitatu. Kituo cha kwanza kikiwa ni Makorora, cha pili Mikanjuni na cha tatu Ngamiani. Tumepata takriban shilingi bilioni 1 na milioni 400. Lakini vile vile pia nisisahau kwamba tulikuwa na mgogoro wa hospitali ya wilaya kwamba ijengwe mahala gani. Lakini baada ya kuwasiliana na waziri hapo mambo yamewekwa sawa na sasa ujenzi unaendelea. Nishukuru kwa hilo. Lakini nije sasa kwenye swala la elimu, hususan elimu bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu bure mimi niseme imepigiwa debe sana, lakini wananchi na wazazi bado hawajaielewa vizuri, na hata baadhi ya wabunge nafikiri hawajaielewa vizuri, kwa sababu unaposema kitu bure ni ile free no charge. Sasa wazazi kufuatia swala hilo wamekuwa wazito sasa kuchangia masuala ya umeme na maji, kuchangia hata fedha ya mlinzi katika mashule, lakini hata kuchangia vifaa. Unapowahoji wanakuambia kwamba tumeambiwa elimu bure, na ndio maana watoto wameongezeka sana katika shule zetu za msingi. Sasa mimi niseme tu kwamba niitake serikali sasa, kwa sababu watoto tumekuwa kama tunawaadhibu katika baadhi ya shule, watoto maji yamekatwa, kwa sababu kufuatia kauli ya Mheshimiwa Rais ile anayosema maneno ni mawili tu, kata, kwamba panapodaiwa maji na umeme kata. TANESCO na mamlaka za maji hazitoi huduma sasa hivi, zinafanya biashara. Matokeo yake umeme na maji katika mashule vimekatwa. Sasa matokeo yake vile vile tumekuwa tunawaadhibu watoto. Wanafunzi hawa maskini ya Mungu, malaika wa Mungu, hawana hata maji ya kunywa mashuleni. Wanalazimika sasa ama kubeba chupa za maji katika mabegi yao wanaweka madaftari, au kama wako shule basi pana nyumba ya jirani karibu hapo, waende wakaombe maji ya kunywa katika nyumba za jirani. Mimi naiona hii ni hatari, kwa sababu katika baadhi ya nyumba kuna watu wengine sio watu wema. Mathalani watoto wa kike wanaweza tukawahatarisha maisha yao kwa kubakwa, wakaweza kutiwa maradhi ya ukimwi. Kwa nini serikali isiongeze fedha katika ule mpango wa kupeleka capitation na fedha za matumizi katika shule, tukaweza kulipia maji na umeme kwenye mashule yetu? Au kwa nini serikali isisamehe kwenye mashule ya msingi na sekondari, lakini nifike mbali zaidi hata kwenye misikiti na makanisa kule ambako Mwenyezi Mungu tunamuomba nchi yetu iendelee kuwa na amani, tuweke huduma ya maji na umeme iwe bure. Kwa hiyo mimi naishauri serikali hilo lifanyie kazi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nione tu kwamba wanafunzi kwa nini pia tusiwape umeme wakaweza kuutumia katika kujifunza? Kwa sababu kuna mambo mengi, sote tumepitia elimu ya msingi. Panapokuwa na umeme mnajifundisha mambo mengi yanayohusu umeme, sote tumeyaona hayo. Kwa hiyo naiomba serikali hilo lifanyie kazi, na hususan tuliambiwa kwenye bajeti ya mwaka jana kwenye Wizara ya Nishati na Madini kwamba kwenye huu umeme wa REA watahakikisha pia shule zote nchini zinawekwa umeme. Kwa hiyo hilo naliomba liharakishwe. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninalotaka kulizungumzia ni swala la madawa. Tumeangalia humu kwamba madawa yalitengewa takriban shilingi bilioni 531. Hii ni bajeti iliyotengwa, lakini fedha iliyopokelewa ilikuwa ni milioni 81. Pana tofauti ya takriban bilioni 450. Sasa kama ikiwa tunatenga fedha kubwa alafu fedha tunayoipeleka ni kidogo, hatuwasaidii wananchi wetu. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuweka kasma kubwa alafu tunapeleka asilimia ndogo ya fedha. Kama tumepanga milioni 531, basi angalau kungepelekwa milioni 400, hapo ingekuwa tumewasaidia. Lakini katika bilioni 531 kupeleka milioni 81 tu, tunawakwaza ama madaktari ama watumishi wetu wa idara ya afya. Kwa hiyo naiomba serikali pale wanapopanga bajeti ihakikishe fedha inapatikana inapelekwa. Lakini vile vile pia kwenye mfuko wa maji, Tanga tunao miradi ya maji ya ile vijiji 10 kila halmashauri. Lakini kwa masikitiko makubwa niseme upande wa kusini tulifanikiwa, maji yanatoka kuelekea upande wa Marungu, kuelekea Kirare, kuelekea Tongoni, huko maji yanatoka.
Na wananchi sasa hivi wanaomba huduma ya maji ipelekwe mpaka majumbani mwao. Lakini katika mradi wa kaskazini huu wa kwenye Mabokweni, Kibafuta hadi Mpirani na Chongoleani, huku mpaka leo kuna kizungumkuti, maji hayatoki na wananchi wana shida ya maji. Na mimi mwenyewe nimefika nikashuhudia, na nitamuomba tu waziri wa maji au naibu wake mara baada ya bunge hili tutembelee mimi naye ili tukajue kikwazo nini, kwa nini maji hayatoki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia vile vile katika mradi huo huo wa maji tumetembelea katika PAC, kamati ambayo mimi nipo, tumetembelea mradi wa maji ule wa Chalinze na maeneo mengine. Mimi naona kuna hitilafu kidogo, kwa sababu fedha zilizoahidiwa katika mkopo ilikuwa ni takriban bilioni 158 na mpaka sasa hivi zimetumika bilioni 93, lakini kuna bilioni 65 bado hizi hazijatumika. Sasa lakini kuna masharti ambayo katika miradi ile vifaa vyote hadi bolti lazima itoke kwa yule mtu ambaye mmekubaliana naye mkataba kwamba wakopeshe. Kwa mfano ule mradi unafadhiliwa na India. Sasa basi hata mipira, hata bolti, hata nati za kwenye mradi lazima zitoke India. Ina maana tunasema tunalinda viwanda vya ndani. Tunalindaje viwanda vya ndani katika mikataba mibovu kiasi hiki? Ina maana hata watumishi sasa, baadhi ya maexpert ambao wapo, hata wale ambao wa Tanzania wapo, wanashindwa kulipwa sawa sawa na wale maexpert wa Kihindi. Mimi naona hilo ni dosari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile pia nizungumzie sasa kwenye utawala bora. Kwenye utawala bora ukitazama katiba ibara ya 146 kipengele cha kwanza na cha pili C kinaeleza hapa kwamba madhumuni ya kuwepo serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi, na vyombo vya serikali za mitaa vitakuwa na haki na mamlaka ya kushiriki na kuwashirikisha wananchi katika mipango na shughuli za utekelezaji wa maendeleo katika sehemu zao na nchini kote kwa ujumla. Lakini ukienda kwenye kipengele C inasema kuimarisha.
Asante sana Mheshimiwa Mbarouk.
Asante.
Thank you. Mheshimiwa Mbatia atafuatiwa na Mheshimiwa Kiswaga na Mheshimiwa Seif Gulamali ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi nami nitoe mawazo yangu kwenye hoja iliyoko mbele yetu. Kwanza kabisa.
Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbatia, nakushukuru sana kwa mchango wako. Asante sana. Na ndiyo maana ya uongozi. Tunaendelea. Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga, Seif Gulamali na Mheshimiwa Ajali Akbar Rashid ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia hotuba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo usio na shukrani ukausha mema mengi. Napenda kuwapongeza mawaziri Jafo, Mkuchika na manaibu mawaziri, makatibu wakuu pamoja na wakuu wa taasisi wanazoziongoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jambo hili mimi kwanza napongeza kwa sababu nimepata vituo viwili vya afya na cha kwanza kiko hapa cha Kahangara kwenye mfano wa hotuba hii. Lakini bado nina vituo vya afya vitatu, kituo cha afya cha Kabila pamoja na kituo cha afya cha Kisesa na Nyanguge. Vituo hivi ni muhimu sana, ione serikali namna ya kuweza kunisaidia. Lakini wakati anachangia hapa Mheshimiwa Mbatia, ndio maana nimeanza na moyo wa shukrani, moyo usio na shukrani. Mbatia ameshukuru serikali hii, na kama wapinzani wa nchi hii wangekuwa kama Mbatia, upinzani ungeweza kusaidia nchi, kwa sababu michango aliyoitoa ni kwa maslahi ya taifa hili. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii inaendelea kuboresha huduma kwenye hospitali. Ninajua mnaendelea kujenga hospitali mpya.
Lakini hata hospitali yangu ya Magu, Mheshimiwa Jafo ni shahidi, amefika mara mbili, inahitaji ukarabati, na kwa sababu tumezungumza naye, ninaamini kwamba jambo hili atalichukua kwa uzito wa pekee, kwa sababu yeye ni shahidi, amefika OPD inaweza kuanguka wakati wowote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye barabara. Magu tuna kilomita za barabara 1600. Kwenye bajeti hii tumepangiwa shilingi milioni 900. Hazitoshi hata kidogo. Niombe serikali, kwa sababu Road Fund TARURA inapokea 30% na TANROADS inapokea 70%. Waangalie namna ya kubadilisha sheria ili mradi TARURA ipate 50% na TANROADS ipate 50% ili barabara zetu za wilayani kule ziweze kutekelezwa. Lakini naendelea kumpongeza sana mkurugenzi wa TARURA, chief wa TARURA. Ni msikivu, ukimpigia simu wakati wowote anakupokea, na yeye anazunguka kwenye mabarabara yote. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna daraja pale Mahaha Itubukiro kwako kule tunaunganishwa na daraja halipo. Ili kuunganisha mawasiliano ya kiuchumi ni vizuri waangalie TARURA namna yoyote ambayo wanaweza kutusaidia madaraja ili tuweze kuunganisha hapo. Lakini pia tuna daraja barabara la Magu Isolo, kuanzia Kabila Isolo na Isawida kule kutokea Itilima, pale tunatenganishwa na daraja. Magu tumelima mpaka kwenye mpaka wa Itilima na Itilima imelima mpaka kwenye mpaka wa Magu. TARURA, ninakuomba tupatie daraja, na tulikuja ofisini kwako na Mheshimiwa Njalu kuomba pale utupe daraja ili tuweze kuunganisha mawasiliano ya wilaya hizo mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, maboma Magu tumejenga maboma vijiji 21 ambayo yako tayari. Zinahitajika fedha za kuweza kukamilisha, na hili ni la kiilani. Tulisema ilani ya Chama cha Mapinduzi kila kijiji kiwe na zahanati. Wananchi wameitikia, wamejenga, wanahitaji kusaidiwa. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii kama ambavyo inafanya kazi iangalie kuona namna ya pekee ambayo itatoa fedha kwa ajili ya maboma ya nchi hii ikiwemo wilaya ya Magu, ili tuweze kuwapa nguvu wananchi kwa kazi ambazo wamezifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, madiwani, kuna mkanganyiko wa waraka. Waraka uliokuja unasisitiza nyaraka zilizopita, lakini wameshindwa kutafasiri wakurugenzi waraka huu. Wamefuta per diem, wamekwenda kusisitiza kwenye sitting pekee. Madiwani hawa ni viongozi. Madiwani hawa ndio wanaofanya kazi. Madiwani hawa ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata. Ni vizuri tukawaona, na kwa sababu hawa huwa tunachagua nao siku moja, ni vizuri tukawapa maslahi yao ya kweli. Kuna diwani anatoka kilomita 40, kuna diwani anatoka kilomita 20. Wao wameangalia tu pale mwisho kwamba kama anaona kama kuna uwezekano wa kutolala wasilipwe per diem. Lakini wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mbunge. Mbunge na diwani, kila kunapokucha asubuhi watu wanajaa, ukiwa jimboni au kwenye kata yako. Ndio maana ikawekwa per diem ili diwani atoke kwenye familia yake aende akalale makao makuu ili aconcentrate vikao vya halmashauri. Kwa per diem hii wanapaswa walipo waheshimiwa madiwani hawa. Na madiwani hawa hakuna sherehe inayompita, hakuna kilio kinachompita, hakuna mgonjwa anayempita, hakuna madiwani hawa. Mimi nilikuwa diwani na sasa ni diwani kwa mujibu wa sheria kwa sababu ni mbunge. Ninaomba sana, naomba sana TAMISEMI, Kandege uko hapo, Kandege andika hili, Kandege andika hili, mtafasiri waraka huu ili madiwani waweze kulipwa per diem yao.
Mheshimiwa Kiswaga.